Mhashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande, askofu wa jimbo letu kuu hili la Mwanza, waheshimiwa mapadre, watawa, wageni wetu wote tuliopo, tumsifu Yesu Kristo. Najua jioni hii si yangu zaidi kuongea kwa sababu tupo kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha matibabu ya mpendwa wetu baba yetu Askofu Mkuu Renatus Nkwande. Jana nakushukuru sana kwa kuja kutufariji na ujumbe mkubwa wa mapadri uliotutumia kwa yale yaliyotokea jimboni kwetu, na ni injili hiyo kwamba bado katika kipindi hiki ambacho bado unaendelea na kipindi cha mapumziko baada ya matibabu makubwa, lakini umeendelea kuwakumbuka pia ambao wana shida. Huu ni moyo wa Yesu anatuambia unajisahau kwa ajili ya rafiki. Kwa hiyo nianze kushukuru kwa hilo, lakini vile vile ilikuwa ni katika ratiba yangu kuweza kupita leo kukujulia hali kama unavyojua, tukiwa tunaelekea sasa katika mafungo yetu ya mwaka. Kwa hiyo katika kuongea na mapadri jana kwamba leo nitapita Mwanza, ndipo akaniambia uwahi kwa sababu vile vile kuna shughuli. Nimejitahidi kuwahi nikashindwa. Sasa sisi ni watu wa feri. Hapa nimeangalia kwenye ratiba nikaona supu imeshaondoka. Alafu Mkingo akasema shughuli yetu itakuwa imekwisha. Nikamuuliza jirani yangu hapa, mmeshakula? Akasema bado. Kubwa letu baba ni kumshukuru Mungu. Shukuru Mungu kukupitisha katika kipindi hicho cha matibabu. Kama alivyosema makamu wako, sisi ni baadhi ambao tulishiriki walau kwa kufahamu mahangaiko uliyokuwa unapitia ya kiafya, lakini tumefundishwa vile vile kupitia kwako jinsi ulivyoyabeba hayo, ukaendelea na majukumu yako bila kulalamika, na hatimaye wakati umefika ambapo Mungu mwenyewe amependa sasa kukutua msalaba huo kwa matibabu ambayo yamefanikiwa. Tunaungana nawe na jamii nzima ya Jimbo Kuu la Mwanza na kanisa zima na jamii yote yenye mapenzi mema kumshukuru Mungu kwa hilo. Shukurani ni kuomba tena, tunazidi kukuombea baraka nyingi za Mwenyezi Mungu, uponaji mkamilifu, ili uweze tena kuendeleza utume wako kwa watu wake. Kumbe hili ni langu, na kwa kweli nilikuja tu binafsi, si la baraza wala la jimbo lipo ambalo litakuja kwa wakati wake, lakini tu niliamua nije kama mdogo wako vile vile baada ya kuwa umerudi. Nilikuwa sina taarifa kama umerudi, lakini yaliponikuta huko Geita ulikuwa kati ya watu wa kwanza kunipigia simu. Nadhani swali la kwanza nikakuuliza, umerudi? Akaniambia nimerudi juzi. Kwa hiyo bado hata hayo umekuwa ni faraja kwetu. Karibu sana nyumbani. Mwenyezi Mungu azidi kukuimarisha na tuendelee basi na utume. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.